Ni kwamba hao vijana wanaingia kwa babas ama wamamas juu ya pesa. Hela ndizo zinafanya.
Mhm. Naam.
Na unajua hiyo hakuna mapenzi. Unajua hapo kuna mapenzi kweli?
Mhm. Ah, naam.
Kuhusu huyu mtoto, huyu msichana ameenda kwa mbaba juu ya pesa.
Mhm. Juu ya hela.
Once pesa zikiisha wataachana.
Mhm. Kweli.
Unajua Nadhifu, tukizungumzia mapenzi ya wababa zetu, baba zetu wa kitambo.
Mhm. Naam.
Unajua wababa wako wanaangalia mambo ati ya pesa ama nini. Kama unayofuatilia sana utaona ya kwamba au baba zetu wa kitambo walikuwa wanaingia kwa uhusiano, hawaangalii ati pesa ama waangalie ati uko na nyumba ama waangalie uko na nini.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Unaona hiyo kitu?
Kweli.
So mambo ya sasa imeaffect pesa juu ya nini?
Mhm. Jamii. Mhm.
Juu ya ile nini? Unajua mtoto anakuanga ni peer pressure.
Naam.
So nataka tuongelee mambo ya peer pressure.
Mhm.
Peer pressure ni nini? Peer pressure ni kama wewe umejiforce, umeona kitu ukuiga, hiyo inakuwa kuiga.
Mhm.
So vijana wengi labda wameiga, wameona so and so anafanya, so pia anataka kufa.
Naam. Mhm. Kufanya kweli.
Unaelewa pale?
Naam.
So utapata huyu anafanya kwa ajili ya beshte yako anafanya, huyu anafanya juu ya nini?
Mhm. Aha. Kweli kweli. Aha.
Huyu alimuona mahali anafaa.
Naam. Anachofanya kweli.
So unaona sasa ikaleta hiyo ndio ikakuja na hiyo shida.
Mhm.
So unaona hiyo pia inaathiri sana pia pressure kuiga.
Naam. Mhm. Naam.
Mwigo ndio inaleta shida balaa vinibelua.
Kabisa. Naam.
So unaona aje pale na we haswa kama we Nadhifu umewahi athirika na hii mambo pia, umewahi athirika na mapenzi?
Mhm. Naam. Okay, mie nisidanganye kiukweli yenyewe mapenzi wajua ni kitu ambacho si kigeni katika ulimwengu wa kisasa.
Mhm. Ehe.
Mapenzi yanaathiri jamii haswa, yani dunia nzima kote.
Mhm.
Utapata haya mapenzi yani yamefanya watu wengi yani watu wengi wamekuwa na fikra tofauti kwa sababu kisa wajua mie nikianzia mimi kivyangu yani mapenzi yamenidhuru kiwango kile hadi nilitafuta mabinti na mpaka nikachoka nikasema kwamba sitatafuta tena yani.
Mm. Yes. Mhm. Hey! Uliwatafuta waka yani walitoweka tuseme, yani walitoweka.
Ya, yani ya na ya, niliyotafuta na wakatoweka yani, kwa sababu unajua unapata huyu alafu sasa unajua kitu moja alikuja kujifunza na mapenzi.
Mhm. Mhm.
Ukishapata binti alafu sasa umpatie roho yako, nafsi yako yote, kila kitu, yani umuoneshe huo ulingo wa mahaba, yani nakwambia hapo tayari utakuwa umeshatupisha mbao, yani umeshajitupisha mbao kinoma yani.
Mhm. Mm.
So kitu muhimu unafaa kufanya ni una balance yani, eh?
Mhm.
Yani usipite 50%. Umpatie ile seriousness yako ya asilimia 50, alafu ile pia yani ule uzuri wako umpatie ile seriousness yako na pia uzuri wako 50% 50%.
Eh. Mhm. Eh.
Wajua, kwa sababu ukimpatia uzuri 100% atakuwa ana take advantage, alafu mwisho wa siku anaanza sasa kukuja yani kukuchokonoa tu mambo mengi tu tofauti ya so unapata huyu binti ukimwekea seriousness ya 50% 50% atakuwa akijua kwamba hapa kuna sheria, nikifanya hili jambo mbaya nitakuwa najitupisha mbao, nikifanya hili jambo nzuri basi pia itakuwa namrithisha huyu mwenzangu.
Mhm. Oh. Ehe. Eh. Mhm.
So ndivyo alivyo.
So huo unasema ya kwamba sasa ukipata msichana saizi, sasa ukipata msichana nao saizi, unasema ya kwamba usimpende na roho yako yote.
Mm. Naam. Mm. Yeah. Ah, siwezi mpa nafsi yangu yote hiyo, nitakuwa nimedanganya kweli kabisa yani.
Wa. So mpenzi msikilizaji pale unasikia, kumbuka ni Mahaba Show ambayo tunaongelea hapa B Media FM 99.9. Kumbuka tuko na Nadhifu Witness ambaye tutakuwa anakuwa co-host wangu wa kila Jumamosi kila mida ya saa 11 mpaka saa 1.
Yes.
Kumbuka ya kwamba tukiangalia hapa live score yangu naona Manchester imelimwa kamoja na Brighton, lakini tunaongelea mambo ya Manchester imelimwa kamoja na Brighton. Kumbuka pia Liverpool imeshinda 3-1, Aston Villa iko 1 na dakika ni ya 35. So tukiendelea tuna Mahaba Show hapa ndani ya B Media FM, unajua ni poa pia tujulishe wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Kumbuka Atletico Bilbao charaza Cadiz 3 mtungi, Valencia iko 1, Atletico Madrid iko 0, Juventus iko 3, Lazio ni 1 dakika ya 76. Alafu tukienda pale Hoffenheim imechapa Cologne 2 kwa mtungi, kipindi ni cha kwanza. Alafu Freiburg imechapa Borussia Dortmund 2-1. Alafu RB Leipzig 3. Hey, hey. Mambo imechemuka. Alafu Wolfsburg ni 2-1. Alafu tukienda England ama Championship, Blackburn Rovers ni 1, Huddersfield Town ni 1. Queens Park Rangers ni 1, Sunderland 0. So tuko tunaongelea mambo ya Mahaba Show tukisonga mbele. So kumbuka mpenzi mtazamaji pale, kama unanisikiliza, unanipata vizuri, unanitazama pale pande zote za inji, tunaongelea mahaba. Na mahaba kila mtu anaelewa ni kwamba ni mapenzi. Ukiona daktari na hakuna mgonjwa, jua ya kwamba kuna tatizo. Na ukiona wanasema chembe cha wahenga wasema ukiona mbiu ya mkambe clear, bila shaka kuna jambo. Na ukiona wazee wawili wamekaa pamoja, hapaharibiki maneno.
Hapaharibiki maneno.
Na leo tuko hapa na Nadhifa Witness, ndio maana tunaongelea mapenzi.
Witness.
Na kumbuka ni show ambayo itakuwa ina air live kila Saturday ama Jumamosi mitani ya saa 11 hadi saa 1 jioni. Tutembee nasi tuone tunaendaje. Tutakuwa tunaenda penye kuna uharibifu, tunatengeneza, tunasonga, tunaongelea tu mambo ya mapenzi. Je, wewe unanitazama pale, wewe unanisikiliza pale? Kama unanisikiliza pale, namba ya simu ni 02 07 0201 0056. Kama unanitazama pale, unanisikiliza, call kwa hiyo namba unieleze umeathirika na mapenzi. Na kwa wale wenye uko mtandao WhatsApp, kuna namba hapa inaitwa 0725726252. Text me WhatsApp nijue mambo yako inaendaje, kama mambo yako imekwenda mrama ama bado. Before mambo ijemuke, mapema ndio best. So Latif, hii mjadala tunasonga nayo, kumbuka watu wanatazama pale.
Naam bro. Kweli kabisa. Yeah.
So hii mambo ya peer pressure, kuiga, unajua tabia zimekuwa nowadays za kuiga kwa mapenzi.
Mhm. Naam. Mhm.
Unapata kijana ameenda akapenda msichana ama msichana akapenda kijana juu ya either kuiga na marafiki, wazazi.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Unajua pia sasa siku hizi wazazi wanaharibu ndoa za vijana ama beshte pia wanaharibu ndoa za vijana.
Mhm. Kweli kweli.
So tunataka tuambie wewe mpenzi mtazamaji pale mwenye ako kwa ndoa ama yule mwenye hayuko kwa ndoa na anatarajia kesho aingie kwa uhusiano.
Mhm. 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 Naam.
Mambo ya kwanza inatakana angalie, tunataka tuongelee mambo ya marafiki.
Mhm.
Marafiki wanaathiri aje uhusiano wa mtu?
Mhm.
Nathif, hapo ndio wanaathiri aje uhusiano wa mtu?
Naam. Mi upande wangu naweza nikasema kwamba marafiki kuadhiri mahusiano ama marafiki kuadhiri ndoa za labda wenzao ama wenzio ni kwa sababu ya ushauri.
Mhm.
Unapata kwamba we unaenda unatoa siri yako kwa nyumba, unaipeleka katika society. Unajua lazima utapata watu ambao labda utapata kuna wale wenye wataikashifu hiyo ndoa, watasema kwamba hey, amekupiga kofi, amekupiga kofi, mie wangu acha azubutu anipige kofi, yani sasa ndio kutakuwa kumeharibika mambo.
Mhm.
So
Hey, hey.
kitu muhimu ni wewe ukipigwa kofi mgeuzie lishavu lingine, maanake ndio mfikishane hicho kiwango cha kupigana makofi au, kwenye mlianzania hao wengine hawakuwepo.
Ehe.
So ina maana ni ule tu utaratibu, yani wewe ukuwe mtaratibu, usiwe mtu wa kukurupuka, mtu tu yani wa kwenda kuanika mambo yako nje, alafu sasa mwisho wa siku inakuja inakutia aibu, kwa sababu unajua yule ambaye alikuwa ameshakuambia kwamba ah, alikupiga kofi, huyo nenda ukaachana na yeye.
Mhm. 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 Mm.
Alafu sasa we mwenye we labda pengine mlikuja mkakaa mkaongea hayo mambo yakaja sawa.
Hey.
So unapata after mambo yamesharudi sawa, we ukarudi sasa ukamuongelesha huyu mwenzio yani, ukamwambia okay babe, nataka tusawazishe mambo yetu, kwa sababu wajua sisi ni watu ambao ni wawili na tunapendana.
Mhm. Mm. Mhm. Ni ukweli, ehe.
Kipindi kile tunapendana, wale ambao wananishauri hawakuwepo, na fulani fulani ameweza kunishauri akaniambia hivi kwamba mimi niachane na wewe kwa sababu wewe uko hivi na hivi, hata juzi ulionekana ukiwa na kibonge fulani, yani kibonge kishikadao fulani yani.
Ehe. Ehe, ehe.
So unapata wakati anakuwekea yale maneno, yani wewe pia unakuwa una kikwazo moyoni, alafu sasa unataka ukuje ufuatilie, yani ujue kile kisponsa ama kile kishikadau kilipatikana aje.
Ehe. Yeah.
So unapata ndio ufikie ile kiwango ya kupata
Hii ni B Media
Ehe.
kile kishikadau.
99.9 FM.
Eh.
Ah, sasa unajua utataka ufuatilie. Sasa kufuatilia utapata atakaa chini akwambia ukweli, aseme kwamba unaona yule ambaye anakupatia uchonganishi huu, yaani kwa sababu ako na nia fulani na mimi.
Mhm. Ehe.
Hata mimi juzi alikuwa amejaribu kunitafuta akaweza kunipatia mambo fulani, akaweza kunipea mambo fulani kuhusu wewe, na niambia jambo hili na hili na hili.
Ehe. Mhm. Mm.
Alafu sasa unapata wakati msharudiana, huyu rafiki ambaye alikuwa amesha tambaza ama yani ameshaeneza ule umbea umbea ule, unapata sasa mwenyewe anakuwa na aibu.
Mm. Ni ukweli, ehe. Na aibu ya kuongea.
Alafu sasa mambo inaenda sasa segemnege. So unapata mtu haufai kuhusisha Rafiki katika mahusiano yako ya mapenzi, kwa sababu ukikuja ukihusisha rafiki yako utakuwa umeshatupa mbao, yani utafanya mambo yataenda vice versa kabisa.
Ehe. Oh, yeah, ni ukweli. Ni ukweli.
Naam.
So mpenzi mtazamaji pale mwenye unatazama, kumbuka ya kwamba Nadhifu anajaribu kutushauri ya kwamba mapenzi yako usihusishe rafiki yako, hata kama unampenda aje, hata kama unamwamini aje, uachane mambo ya nyumba ibaki kwa nyumba, mahusiano yako ache ibaki kwako wewe peke yako. Wacha kushare vitu zingine, jifiche vitu zingine ni kuficha ili ufiche uchi wako pia. So hiyo ni pia pressure ya marafiki.
Yeah.
Na je, kuna mtu anasema ati ndoa yake iliharibika juu ya mzazi wake aliingilia kati.
Naam. Mm. Mm.
So hiyo nayo nataka tuzungumzie pale tujue huyu naye ilikuja je ika affect ndoa yake.
Mm.
Kuna wazazi ambao wanaingilianga ndoa ya wanawao, wanao.
Mm. Kweli wanao ya.
Unajua kuna nadhifu, kuna mambo ambayo inaitwa mama san.
Naam. Mm.
Umeona kuna kitu inaitwa mama san.
Mm. Ya ha.
Unapata kuna kitu ambayo inaitwa mama san. So hiyo kitu ndio ina affect sana mahusiano siku hizi, mama san.
Eh. Mm. Mm. Very true. Yeah.
Na pia nakushauri pale kama wewe ni msichana, kama unanisikiza tafadhali usitafute mtu anaitwa mama san.
Mm. Mm. True.
Utateseka sana.
Sana.
Ukichelewa kupika, mama amechelewa kupika.
Lawama. Mhm.
Ukichelewa kutandika malazi, mama hata sijalala.
Mm.
Si unaona?
Mm.
So hiyo mambo yote itakuwa mosi inahusisha nini?
Naam.
Inahusisha nani?
Mm.
Mama, mama, mama.
Mama kweli kweli.
So hiyo ndio pia inaona inaathiri sana vijana nowadays.
Mm.
So tukirudi pale kwa mjadala ambayo inasema ya kwamba our mamas na wababas, utapata vijana wengi wamepotelea kwa babas.
Mhm. Yes.
So ukipata msichana, ukichumbia msichana anasema, "Hey, mimi naenda mbabas, juu ako na hela, ako na mihela, atanipeleka ng'ambo, atanipeleka out ambayo wewe utaweza kunipeleka out."
Mm. Mm. Mm.
So pia ina affect your hela. So hiyo si mapenzi, ila hiyo inaitwa materialistic love.
Mm.
Umempenda juu ya kitu yenye ako nacho. Once ikiisha utamwacha balaa.
Mm.
Because tumeona, tumeshuhudia mapenzi mingi ikihappen kama hivyo.
Mm.
So ukiwa pale unanitazama, kama uko pale, please penda kama unapenda mtu. Kumbuka mapenzi ni hisia.
Mm. Kweli.
Mapenzi ni hisia.
Naam.
Na once mapenzi ni hisia, elewa mapenzi ni hisia kutoka moyoni mwako.
Mm. Ah, hisia. Kweli. Mm.
Ukiambia
Mm.
mtoto wa mzazi ama mtoto wa mama, mtoto wa baba, umwambie nakupenda, know that ama inatakana ukwe unamaanisha kutoka rohoni mwako.
Naam.
Kumbuka kuna moyo na kuna roho.
Mm.
Moyo unaumia, mapenzi yanaua na mapenzi yanatengeneza, au mapenzi pia yanaunganisha.
Mm.
Mapenzi yanatuunganisha na mapenzi yanaua, na bado mapenzi yana separate ama yanatenganisha.
Mm. Yanatenganisha. Kweli.
So tukiwa pale, tuko tu pale kwa Mahaba Show, tunangojea comment yako. Tukiwa pale tunangojea mambo yenu, mnasema kivipi? Kumbuka ni B Media FM 99.9, tukiwa tunasikiza kawimbo ka Native Witness ambaye inasema mdogo mdogo.
Yes.
But I hope Native ametuletea nyimbo mingi hapa. Na tuangalie, sijui kenda umeimba nyimbo gani Nadhifu ingine baba? Nimeona hapa kuna mdogo mdogo, na mpenzi mtazamaji, kama uko pale, ukiwa hapa kimbia mbio mpaka kwa Nadhifu Witness, ako na nyimbo tamu sana na utafurahia, utafurahia sana.
Eh, kuna
Usubscribe na ushare. Kuna wimbo ingine hapa inaitwa Niambie, pia ni ya B Mio.
eh,
Acha tuangalie anasemaje Native the Witness.
naam. Yes. Lego. Oh, la la li la la li lo, mama oh, mama oh, oh, oh. Ukitaka nyumba nzuri baby niambie, nitakuenzi baby niambie, nikupeleke nyumbani baby niambie, mimi nakupenda baby.
Niambie.
Ukitaka nyumba nzuri baby niambie, nitakuenzi baby niambie, nikupeleke nyumbani baby, mimi nakupenda baby.
Hey.
La la li la la li lo, mama oh, mama oh, oh, oh. Hasira kwako sina, chuki sina, ugomvi sina, oh sina, nimevutiwa na uzuri Baby, na mapenzi yako, oh sheri. Twende chakach, chakach, che chakach, au twende twende.
Aya. Hey.
Ah, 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 ah. Ukitaka nyumba nzuri baby, nitakuenzi baby, nikupeleke nyumbani baby, mimi nakupenda baby.
Niambie.
Ukitaka nyumba nzuri baby,
Aya, kumbuka ni wimbo wa Nadhifu ambao nakwambia niambie, unatufikisha mida ya saa 11 na dakika 47. Kumbuka ni kipindi ya Mahaba Show ambayo tunataka tunasonga tukisonga. Je, wewe ukiwa pale unanitazama ama unanisikiliza kwa mitaa bendi ya 99.9 ukiwa Kahawa Weza, Roysambu, Kahawa Ward, Githurai and Zimmerman with Maroroi yenyewe. So umeathirika na mapenzi? Nataka tujue umeathirika kivipi mapenzi, tunapoendelea na wimbo wa Nadhifa.
twende bie, nikupeleke nyumbani baby, mimi nakupenda baby. Sikia, umenisifia sana kwa marafiki kijijini, nimeshabikiwa sana na kwa zangu hisia, ukaninusuru kubanwa asilimia kamili, najivunia wako ungwana, tunapanda wanashuka, wasikwambie tuzozane, changamoto tushavuka, tugombane tupatane, mimi napenda unavyodeka kila usiku wa manane, shupa kwako sijahema, kama pacha tufanane. Twende, ukitaka nyumba nzuri baby, hey, nitakuenzi baby, nikupeleke nyumbani baby, mimi nakupenda baby.
Wow!
Ukitaka nyumba nzuri baby, nitakuenzi,
Huyu mjamaa si mkali? Wa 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 wa.
nikupeleke nyumbani baby, mimi nakupenda baby.
Wa, hey, huyu mnoma, huyu kijana mnoma na manze. Ingia kwa YouTube yake pale, usubscribe na ucomment pale tutapata.
Shukrani.
Kumbuka ni mambo yanatufikisha saa 11 na dakika 49, ameelekea saa 11 na dakika 50 za East Africa Mashariki.
Yes.
Inasema East Africa Mashariki ndio tuko ndani ya B Media FM. Kumbuka ni Mahaba Show ambayo inatufikisha pale. Kumbuka tulikuwa tunaongelea mambo tu ya mubabas, vijana wengi wamepotelea, mbona wengi wamepotelea kwa wababas na wamamas. Lakini tumeona kwamba wengi wamejihusisha pale juu ya peer pressure ama kuiga, wanaiga wenzao, wanaiga wazazi. Unajua kuna mwingine amefosiwa nyumbani aenda oe mpaka anaona hana otherwise ni kwenda kwa mama. Unapata mama anapatia kijana yake pressure, baba anapatia kijana yake pressure ili aenda akaoe. Ha, anaenda anaangukia nani? Jimama. Anaona ile jimama ambalo liko na pesa, anaona maisha yake iko kangari. Ha, no, so na pia utapata msichana pia amefosiwa nyumbani akaenda akaoleke, lakini hana kitu kosi, ameambiwa na wenzake ya kwamba mapenzi yanaua na mapenzi yanatenganisha na pia mapenzi yanaunganisha. Na mwingine kasema ya kwamba mapenzi hayachagui kabila na hayachagui mwili, hayachagui miaka, hata ukwe wa miaka.
Ukiwa Marurui, Githurai 45, Zimmerman, Ngomongo, Mathare na viungani mwa mji wa Nairobi.
Yes. So unasikia ukiwa pale unatusikiliza. So wanasema ya kwamba ai, mapenzi wewe, mapenzi inatunyonga, mapenzi inatumaliza, mapenzi. Je, wewe uko kwa mapenzi? So tuko tu hapo kwa ajili ya kutibu ile ugonjwa wa mapenzi. Nataka tujue Nadhifu, unazungumziaje pale baba?
Yeah, bro. Sisi kama daktari wa mapenzi tumeweza kujileta hapa hivi ili kuweza kuwashauri nyinyi ambao ni wagonjwa eh?
Ya, wajua ukitaka kujihusisha katika mapenzi mazuri ambayo yatakuwa ni yenye mafanikio, ukaweza kujenga familia yako vizuri, jifunze kukuwa mtu mwenye siri, yani kusitiri mambo yako ya undani, eh?
Yes. Yes.
Ya, ni kama venye, okay, mapenzi ni kama sasa venye watu tuna sehemu zetu za siri, au sio?
Mhm.
Okay, sehemu za siri ni kitu ambacho unafaa ukifiche kwa kuvaa vazi na lakini huwezi ukasema kwamba utavua vazi alafu anza kutembea nayo na yani utembea huko nje ukiwa utupu hivyo.
Mhm. Oh, ni ukweli.
Unaona, hiyo ni kitu ambacho kitakuja kukutia aibu mwisho wa siku.
Mhm.
Ujipate yani mambo yako yanaenda segemnege jinsi ambavyo watu waweza wakatarajia.
Oh. Mhm.
So hivyo ndivyo alivyo mapenzi.
Ehe.
Tafadhali mtu ukiweza sasa okay, nitumie kwanza mfano mzuri.
Mhm.
Wajua hata kama una nguo ambayo limeraruka ama vazi ambayo limeraruka, unajua once limeweza kuzuia uchi wako, eh?
Mhm. Mhm.
Hiyo ni dhamana sana. Sasa ndivyo yalivyo mapenzi. Mapenzi pia utapatana na watu wengi tofauti, kwa sababu kuna wale ambao wanalia juu ya mapenzi na kuna wale ambao bado pia wanafurahia juu ya mapenzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mapenzi yakipata mtu ambaye ana moyo wa uvumilivu, mtaenda mbali.
Mhm.
Ndivyo yalivyo sasa, ndivyo natumia mfano ule wa vazi.
Mhm. Mm.
Ukipata penzi ambalo kuna yale mapenzi ambayo yameraruka na kuna yale mapenzi ambayo yanavutia, yale mapenzi masafi tu yani.
Yes, yes, yes.
Na unapata for example mapenzi kama ya Lulu Hassan na mmewe Rashid Abdalla, unapata mfano mzuri kabisa yani.
Yes, yes, yes. Mhm.
Wale watu wanafanya kazi pamoja, wale watu yani wana heshima zao, wanaheshimika kote, hata kote Afrika Mashariki.
Na ukiniongea mambo ya hii mapenzi ya Rashid Abdalla na huyu mke wake Lulu Hassan, hii mapenzi yametoka mbali sana, haijatoka karibu hapa.
Naam. Lulu Hassan. Naam. Kweli. Haijatoka karibu. Naam.
Kumbuka Rashid Abdalla ameinuliwa na bibi yake. So je, saa hizi kuna msichana anayesamusha boy wake?
Naam. Hamna, hamna, hamna.
Kunaye?
Hakuna.
So kama wewe uko pale unanisikiliza, unanitazama, ukifuata hiyo nini ya ndoa ya Lulu Hassan na Rashid Abdalla, penye wametoka na wakafika pale, bila shaka hautaicheza na mapenzi na hautaicheza na kijana wa mwenzako.
Kweli.
Hakuna haja tupende kijana wa mwenzako alafu kuchoka mumize moyo.
Kweli.
Mwambie mapema, mwambie mapema tafadhali, useme ya kwamba mimi leo sioni.
Naam. Mapema. Kweli. Naam.
So ikwetu huo hauoni.
Hauoni.
Sawa sawa.
Kweli kabisa.
So ukiwa pale unanitazama, najua unanitazama, najua wengi wananisikiliza. So pale wewe umeathirika na hii mambo. Nataka tu tujue, nataka tuzungumzie pale. Kumbuka namba ya simu ni 0702010056. Ukicall hiyo namba nitakupata, na pia kwa WhatsApp namba text kwa 0725726252. Utakuwa unani text direct kwa WhatsApp. Hiyo si call but unaweza text ukiwa pale nyumbani unanitazama ama unanisikiliza. So wacha tuangalie hapa. Nimeona kijana wetu hapa anaitwa John kwa WhatsApp ananiambia kwamba yeye ameathirika pia na mapenzi, na mapenzi yake ilikuwa ni hiyo tu ya ubeshte. Beshte yake aliingilia kwa mpenzi yake, kumbe alikuwa anataka bibi yake. Wah! Hiyo ni balaa. Hiyo ni balaa. Ndio maana wanasema beshte yako usimwamini ukafika pale.
Kweli.
Usiamini beshte yako ukafika pale.
Naam.
Mpenzi mtazamaji pale, usiamini beshte yako ukamfikisha paka mahali penye unaenda paka unakaa na bibi yako.
Naam.
Ukiona beshte anakaa na bibi yako, jiulize kunaendaje. Wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa.
Vimeundwa kwa kasi yani, ya, vimeundwa kwa umbo, kwa umbile.
Ukiona kitu mzuri cha jitembeza nani?
Ehe.
Kuna kitu kinatengeneza.
Ehe.
Hakuna siku utaona nyumba imesimama bila mjenzi, lazima kuna mtu anaijengea.
Kweli kweli.
So tafadhali ukiwa pale, sitiri
Naam. Tiri ndoa yako.
tabia yako na sitiri ndoa yako na sitiri mambo yako mabaya, utafika mbali.
Tiri mambo yako ya ndoa yako. Naam.
Na pia nadhifu, tunataka kwa show hii next yenye inakuja tukua at least na mubaba hapa mwenye amekolea kwa ndoa, akatuambie ama akatueleze ni njia zipi ambazo amezitumia ndio akafikisha pale uhusiano wake.
Kweli kweli. Naam. Naam. Ehe.
Unajua kuna wababa wanasema ya kwamba wamekaa kwa uhusiano more than 20 years, more than 30 years, they are celebrating more than 30 years in their relationship. We want to know wamefika aje, wametumia njia zipi ndipo wakafika pale.
Kweli kweli.
So next Saturday ukikuja hapo utapata huyo mzee, tutapata hapo mzee atuelekeze, atupatie Ni njia mwafaka ambazo amekaa kwa uhusiano wetu.
Naam. Yeah. Yeah.
Maana vijana wengi tunaangamia, vijana wengi tumeteseka, mpaka vijana wengine sasa wameingia kwa miandarati.
Naam. Mm.
Because leo ni weekend, wengi sasa wako kwa pombe, wanalewa.
Mm. Mm. Kwa pombe kweli. Stress.
Stress. Yaani kumaliza nini?
Juu ya mapenzi eh?
Juu ya mapenzi bwana.
Mahaba hayapo tena, yani yalishachanika eh?
Mimi huwa nasema hivi nani? Mimi nadhifu siwezi nikakupa juu ya mapenzi bwana. Hiyo na siwezi nikakupa juu ya mapenzi. Na ndi mpenzi mtazamaji unasikiza, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji ukiwa pale.
Eh, kweli. Mm.
Usiende tu ukatafuta sumu atukunywe juu ya mapenzi.
Hapana.
Hiyo ni ujinga.
Mm.
Hiyo ni ujinga unafanya.
Naam.
Tafuta suluhisho mapema. Mapema before ikue.
Mm. Mm.
Unajua nani akasema ya kwamba at take care before the situation take care for you.
Mm.
So you must take care of the situation before it will take care for you.
Mhm. Exactly. Mm.
Utajipata uko mahali pabaya. Kumbuka tu ya kwamba ni kuzungumzia tu mapenzi.
Mm. Mm.
Tukianza show yetu ni Mahaba Show. Kwa watu wenye wameingia sasa, labda umeingia sasa kwa show hii, kumbuka hii ni Mahaba Show.
Mm.
Na hii Mahaba Show ni show ambayo inakuletea kila Jumamosi midani ya saa 11 mpaka saa 1. Tunazungumzia mapenzi mpaka chini. Na kumbuka ya kwamba kwa vijana wetu ambao wanapenda mpira, kumbuka Manchester United walikuwa wamefunga bao wakaitoa, kama ni offside ama sijui ni nini, wamekuwa 1-1 wakatoka. Na kumbuka West Ham United imechapa Man City kwa dakika 43, Man City 0 West Ham 1, Brighton 1, Brighton 1 Manchester United 0. United iko nyumbani. Fulham 0 Luton 0. Kipindi cha kwanza. Kumbuka kwa Liverpool imeshamaliza mambo yake, imekaragana ama imewaumiza sana Wolverhampton mabao 3-1. Tukiendelea, kumbuka ni show tu ambayo ni Mahaba Show, tukiwa hapa ndani jioni, tuko kangari na tuko chonjo, tukiwa hapa na Nathif ama nani anaitwa Nathif the Witness, ama tunaongelea mambo ya mahaba na tunasaidiana.
Nadhifu witness. Yes. Naam. Mhm.
Ukiwa pale uko na shida ya mahaba, tuko hapa kwa ajili ya pale.
Ya kukushauri wewe ambaye ni mgonjwa wa mahaba. Sisi ndio madaktari, tabibu, yani tuko tayari kukutibu magonjwa yote ambayo ni ya mahaba ulionayo.
Yes.
Na unajua tutatibu na nini? Tunatibu na ushauri. Yani huo ushauri tayari umeshawekwa viungo vyote vya dawa.
Aha, ndio hiyo.
Yani ukishapewa dawa basi unatulia, mambo yako yanakuwa shwari.
Au sio?
Cha msingi tu ni wewe ufuate ushauri, alafu sasa mambo yako yataweza kwenda shwari, au sio?
So kitu ya kwamba kwa mahaba ni ushauri tu. Sasa hakuna kudunga mtu na shindano, ati ni kudunga shindano ndio ukapendane, hapana. Bali tuko hapa kwa ajili ya ushauri, ushauri mwema kwako ndugu yangu, dadangu, babangu, mamangu. Unapata Nathif pia, unapata pia baba ame divorce na bibi yake juu ya mambo ambayo hayaeleweki.
Mm. Naam. Aha.
Kumbuka ya kwamba nikiwa kwa Patanisho Show nilipata kijana ambaye anakuja anasema ya kwamba amekosana na mpenzi wake juu ya kuku. Ati alichinja kuku, sijui imondo, sijui hizo. Unajua vitu zina happen mingi baba. Vitu zina happen mingi nyumbani sana.
Yeah.
Na pia hiyo ujinga by the way mtaacha pia.
Naam. Mm.
Hiyo mambo ya kuletea hapa kesi ati nimeachana na bibi yangu juu alinichinjia kuku, hakunipatia mgongo na imondo.
Mm.
Ah, hiyo bwana mtawacha. Although lakini kama you are a original Luhya, unaelewa kitu inazungumzia.
Mm. Mila na desturi yani eh?
When hiyo ni mila, si ndio?
Hiyo ni mila na desturi.
Imondo na nini?
Imondo mpe mmeo jamani. Wache
Imondo ume umeo na nini? Na mgongo.
imondo na mkongo mpatie mmeo.
Ah. Wamama wapewe nini mapawa?
Tuna chimba paro.
Chipa parue. Kuna mtu ameniimbia wimbo leo na sijamaliza wimbo. Kuna mtu ameimba wimbo akasema ati in heaven there is no beer. Hey, that's why you are drinking here. And when we are gone from here, our friend will be drinking our beer.
Hii ni 99.9 FM B Media.
What? What? You know mawana. B Media FM. Tuko hapa ndani, tuko live. Kumbuka Githurai tunaangaza, Marurui tunachoma, ukiwa Kahawa West tunasikika. So unatupata ukiwa wapi? Comment pale tuone. Na je, umeathirika na mapenzi? Latif, umenieleza umeathirika na mapenzi juu ya beshte.
Naam bro. Yeah.
Tumeongelewa hapa, John akanieleza ya kwamba yeye ameathirika na mapenzi juu ya Beshte yake ya kiti cha kwanza ambaye aliathiri uhusiano wao, kumbe alikuwa anataka bibi yake na sijui alimuoa ama niaje.
Mm. Naam.
So nimengojea hapo comedian text kama alikuwa na yeye akaenda na yeye ama alimuoa.
Naam.
So kumbuka ni saa 12 na dakika 1 tukiwa ndani ya B Media FM.
BM Media FM 99.9.
Kumbuka mimi wenu ENNY Mpole, na hii ni Mahaba Show tukiwa na Nadhifu Witness, au sio?
Nadhifu Witness.
So tutakuwa tuna host show yetu kutoka saa 11 mpaka mitaa ya saa 1.
Yeah.
Kumbuka ni show poa, show ya mapenzi, show utapata ushauri mwema, show ambayo itakuelekeza usikae muhuni. Wasema muhuni.
Yeah, usikae muuni.
So usikae pajara bwana.
Usio bachelor.
Pata ushauri mapema bwana.
Yeah.
Kwanza inakuja wakati ambao umeacha kazi, yaani wakati ambao umetulia kwa nyumba, wakati ambao una watch, before watch game yako unapatana Mahaba, ushauri wa Mahaba Show. Ndugu yangu baba, utakuwa serious.
Naam.
Kumbuka nini Mpole na ni Mahaba Show. Kumbuka ni kipindi kitamu ambayo mlikuwa mnakitegemea ama mnakingojea, na kipindi ambayo mtakienzi kila Jumamosi ambayo tutakuwa tunakutana nanyi tukiwa wawili hapa ndani ya B Media FM Mahaba Show. ENNY Mpole na
Nadhifu Witness.
kumbuka namba ya simu ni 0702 010056. Ukinicall kwa hiyo namba, nitapokea simu yako na nitasikiza malilio yako. Tuko hapa kwa kusikia malilio yako, tuko hapa kwa kusikia taabu zako, na tuko hapa kwa ajili ya kusimaliza hizo taabu zako. Usikae na taabu zako. Wanasema Muhenga akasema mficha uji hazai.
Kweli kweli kabisa. Usije ukaficha uchi wako ama usije ukaficha mambo yako alafu mwisho wa siku yakakuja yakakuathiri. Sisi madaktari tuko hapa hivi kwa sababu yako, na ndio sababu tumekuja na hii show bab kubwa, show ya Mahaba Show. Sasa we ambaye unajitambua ama unajiona kama ni mgonjwa, basi ukaweza kukaribia, ukaweza kuleta mambo yako hapa hivi na tutaweza kukutibu, tutaweza kufanya uwe sawa kabisa, yani au sio? Ya, kitu tu cha msingi ni ukubaliana na sisi na pia ukaweza kufuata utaratibu ule wa ushauri ambao tutakupatia na mambo yako yataweza kuenda murwa murwa.
Au sio?
Naam.
Unanisikiliza bado unaniangalia na nione kuna watu ambao wananifuatilia kwa mtandao. Asante sana. Sijui unanitazama ukiwa spande ya wapi. Karibu sana kwa show yetu ambayo inaitwa Mahaba Show. Kwa watu wenye labda umefungulia sasa radio ya B Media FM 99.9 hapa Maroroi tunasikika, ukiwa Kahawa West tunasikika, ukiwa Githurai tunaangaza, na ukiwa Roysambu tunamulika. Yote ndani tunaangamiza tabia zote ambazo za kihuni tunaimaliza. So ukiwa pale tukiwa ndani na Nadhifu Witness tunampatia ushauri mwema, tunakupatia njia mwafaka ya kulinda mapenzi.
Yes. Naam.
Je, unajua vijana wengi Nadhifu, nimeona shida zao ni moja, ama shida yao ni moja haswa wakati huu mgumu.
Naam. Aha. Mhm. Mhm.
Wengi hawajui mapenzi ni nini.
Mhm.
Wengi hawajui mapenzi ni nini.
Mapenzi ni nini? Yeah.
Unajua wangekuwa wanafahamu mapenzi ni nini, ingekuwa poa kwao kupata ni nini haswa wanazungumzia, but hawajui mapenzi ni nini.
Mhm. Mhm. Kweli. Kweli. Mhm.
So nataka tu tumueleze labda mapenzi ni nini, labda Nadhifu naweza kuambia mapenzi ni nini kwa nini yako, labda mapenzi ni nini.
Mhm. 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 Mhm.
Nataka ni mpenzi mtazamaji mimi anatazama ajue mapenzi ni nini.
Mhm. Yeah. Ehe. Mie ushauri wangu kwenu wapenzi watazamaji hapa ama wapenzi pia wasikilizaji, kwa sababu tunatazama live pale kwenye Facebook, kwenye TikTok na pia kwenye YouTube. Unaweza ukapata BMFM, B Media FM, unaweza ukaipata pale live kwenye Facebook mostly, alafu ukaweza kutufuatilia.
B Media, B Media. Yes.
Usikose ku like, usikose ku view, na pia usikose pia kusubscribe katika channel yetu. Ya, mie tu ushauri wangu kwa wale wote ambao wako pale nje na yani hawajui maana ya mapenzi ama maana ya mahaba.
Yes. Yes, yes. Mhm.
Wajua mapenzi ni kitu moja ambacho kiko unique sana, watu wengi hawakijui.
Mhm.
Lakini leo ningependa ukaweza kukijua, na sababu nina insist yani.
Mhm.
Mapenzi ni kujitolea.
Mhm.
Unajua unapataga mtu wakati umependa ama umependwa, na wakati mmoja wakati umependa Huyo ambaye umependa akuja akaweza kudisappoint, unakuanga hata na ile kukonda, yani mambo huwa yanakuendea mrama kabisa mpaka unakuwa different kabisa.
Mhm. Mhm. Ni ukweli. Mhm.
Na huyo anakuendea hivyo kwa sababu ulikuwa umependa kwa kujitolea. Yani unajua mapenzi ni kujitolea.
Mhm.
Mtu unapenda, yani unajua, okay, kiufupi nitasema mapenzi ni kujitolea. Ndio sababu watu wengi wakati mtu umekwazwa, wakati umeumizwa, unapata lazima utakuja utakonda, wakati utakosa chakula, utakosa raha ya maisha, kama vile Belle Nine alisema sumu ya penzi ukishairamba hata kwa maziwa haiwezi acha.
Mhm. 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 Ni ukweli.
So ina maana mapenzi yani ni zaidi ya sumu, hata mapenzi ni zaidi ya sumu wakati umeshakwazwa, na mapenzi ni tamu zaidi ya asali wakati umesha sasa pata yule ambaye anakupenda.
Hey, by the way, huh? Mm. Mhm.
So mapenzi ni sacrifice, ya?
Mm.
Sacrifice yani kujitoa muhanga, eh? Hivyo ndivyo mapenzi, yani unajicommit, yani unajitolea na nafsi yako yote.
Ehe. Mhm. Mm.
Na hapo ndipo unapatanga kuna njia ama sababu za mapenzi.
Ehe.
So kwa yule ambaye hujui mapenzi na labda pengine uko na nia ya kuja kukuja tu kumchezea mwenzio, alafu mwisho wa siku kuja ukamwache, tafadhali heri tu achana naye, kwa sababu yenyewe mapenzi zaidi ya sumu.
Ni heri achanganye. Mhm.
Huyo mtu utamfanya hata ajiue, alafu kesi yote ikaweza kurudi kwako.
Mhm. Yes.
So cha msingi tu ni utahadhari kabla ya hatari, kwa sababu hiyo hatari ambayo unaitafuta wewe, mwisho wa siku utakuja kujionea mwenyewe, utakuja kujutia.
Ehe.
Haya ambayo nakuambia hapa hivi, utaishi kunikumbuka hata siku zako za uzeeni, kwa sababu unajua ukimkwaza mwenzio na labda pengine alikuwa amekupenda yake yote, mwisho wa siku mkwaze, utashikwa, utapelekwa jela na utafungwa hata miaka, yani utafungwa miaka yako yote, ama utafungwa maisha gerezani.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
So kitu cha msingi, usithubutu kuingia katika mapenzi ambayo unajua kwamba ni mapenzi bandia.
Ni kweli. Mhm.
Ya haya mapenzi ambayo unaenda kuingia ndani, make sure kwamba ni mapenzi ambayo utamrithisha mwenzio, na yeye pia ukaweza kumwekea sheria, akaweza kukurithisha vizuri.
Mhm. Mhm.
Na kurithisha tu si ati kukurithisha kingono, ila hata anaweza akakurithisha katika ule ulingo wa upendo, yani unaona, yani anakuonesha ule upendo.
Mhm. Mm. Yes.
Yeah, so ule upendo pia unamata.
Mhm. Mm.
Ya, wakati mtu anakuonesha upendo unapataga mtu unakuanga hata na furaha ya maisha, hata wakati unatoka kwenda kutafuta hela, umerauka asubuhi na mapema, unaendanga unatafuta hela ukiwa bila wasiwasi, bila stress.
Mhm. Yes.
Na hiyo ndio sababu ama hiyo ndio utamu wa mapenzi. So ina maana utamu wa mapenzi ni yule ambaye umempata anakupenda serious, na sumu ya mapenzi ni yule ambaye umempata na anakuchezea.
Ehe. Mhm. Ni ukweli.
Mwache aende. Kama unajua upendi mtoto wa mtu, heri tu usipende.
Ehe.
Hata mimi sasa niko single, sitaki kupenda kwa sababu sitaki kumkwaza mtoto wa mtu.
Ah. So kumbuke kwamba Nadhifu anatushauri hapa, anatuambia kwamba mapenzi ni sumu. Kumbuka mapenzi ni hisia za mtu kutoka rohoni. And love is a strong feeling towards somebody. So it's a strong feeling. Love hauwezi ukashika, upendo hauwezi ukashika, but upendo unaonyesha.
Kweli. Yeah.
Wewe mwenyewe ndio unaonyesha. Na njia zipi ambazo nataka tuangalie tunaweza tumia ili tuonyeshe mapenzi? Mpenzi mtazamaji pale, kama unanipata pale, kama unanisikiliza, nataka tu unanikomendia pale, unaniambia, je, ni njia zipi ambazo tutatumia ili tutumishe mapenzi kwa mahusiano yetu? Nataka tu tujue tutatumisha aje, tutaonyesha aje tuko na mapenzi ya dhati. Nataka tujue sasa, nataka tuangalie because Nadhifu amesema ya kwamba mapenzi, unajua watu wengi wanaonanga kama ni kulala naye ndio wanasema ni mapenzi. Hapana, mapenzi hivyo. Mapenzi ni hisia kutoka rohoni mwako.
Yeah.
Mapenzi ni ile inatoka moyoni mwako. Once you have that strong feeling, bila shaka kupenda utapenda milele. Once umependa utapenda milele. Lakini ukicheza cheza hii love love la mdomo, hii love ya midomo, hakuna siku hata moja utapendwa nani? Nataka tujue ni njia zipi ambazo tutatumia kwa kutumisha upendo kwa love, kwa mahusiano yetu. Kumbuka njia ya kwanza nataka tutumie njia ya kwanza. Njia ya kwanza, heshima. Na
99.9 FM B Media.
unajua Nadhifu, mapenzi mingi inaathirika juu ya heshima,
Yeah. Lack of respect.
lack of respect.
Yes.
Hii heshima inakujia wapi? Heshima inakujia hapa. Isita bwana ameoa bibi ambaye hajasoma, ama bibi ameoleka na bwana mwenye hajasoma.
Hajasoma.
Sasa kwa hiyo nyumba hatutakuwa na heshima, kutakuwa na madharau chungu mzima.
Mm.
Juu utapata ya kwamba bibi anadharau bwanake.
Naam. Mm.
Kwa ni nadra sana, ni nadra sana, ni ngumu sana kupata msichana mwenye amesoma mpaka university, kupata ameoleka na kijana ambaye amekomea class 8.
Mm. Yeah. Mm. Yes. True.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Jua nini?
Yeah.
Unapata msichana anasema you are not my type, you are not my class, you are not sijui whatever. Na hao watu ambao wanasema you are not my type, you are not my class ni wanakuja kutafuta kesho.
Mm. Mm.
Wanasema patanisho, tunataka tupatanishwe na mtu wa kupumua tu. Hata awe na miaka mingapi. Hao ndio watafuta wababa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Ni kweli.
Because kwa nini anasema hivyo?
Mhm.
Wakati wake alichezea wakati wake vibaya.
Eh,
Alipata kijana wa baba, kijana wa mama mwingine akampenda, lakini hakutaka mapenzi yake.
yeah.
Aliona kama anacheza love song.
Mm. Naam.
So akaona kama kuna mwingine akasema ni ringtonization kwa mapenzi.
Mm. Mhm.
Kuna kitu ambayo ringtonization. Hii kitu ina kila wakati kupiga kelele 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 kelele.
Mm.
Unaambia utaoleka. Mimi sitaoleka saa hizi. Mama aliniambia, mama ndiye atakaa na bwanako. Mama ndiye atakaa na bibi yako.
Eh.
We, wacha hizo bwana. Ati mama aliniambia ami hajachoka na mimi, ishindwe. Hiyo pepo ishindwe kabisa.
Mm.
Nyinyi ndio mnaenda kusumbua pasta kanisani, pasta niombee, nataka bibi, sijui nataka nini.
Kabisa. Mm.
Hapo ndio mnaona kuna changamoto. Na pia nataka kushukuru kuna watu wanatazama kutoka Spoken Word Ministry hapo Runda. Asante sana ambao mnanifuatilia. Kumbuka ni Mahaba Show, mnafuatilia ni Mahaba Show tukiwa ndani na Nadhifu Witness. Kumbuka ni Mahaba, tunaongea tu ushauri, kupeana ushauri mwema kwa watu wa mahusiano.
Witness. Yeah.
Kumbuka sasa ndio njia ya kwanza.
Mahusiano.
Hiyo ni respect.
Mm.
Utapata msichana aki sasa masomo, atupata nimesoma niko na kazi kubwa, ama utapata ingine nadhifu nimeona.
Mm. Yeah.
Utapata msichana ana wote wamesoma, wote wamefika university.
Mm. Naam.
Wote wamefika university wote level ya chuo kitatu inaitwa chuo kikuu wote wakapata kazi.
Eh. Chuo kikuu ya. Naam.
But hii kazi utapata bibi anapata pesa mingi kuliko bwana.
Mhm. Kuliko bwana. Naam.
Hiyo boma haitawahi kalika na amani.
Au,
Haitawahi kalika na amani.
matatizo chungu nzima eh?
Kama mnataka kujua mapenzi, fuatilia mapenzi ya Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Naam. Mm. Mm. Na Lulu Hassan, yes.
Lulu Hassan alikuwa anapata pesa mingi sana kuliko Rashid Abdalla.
Hassan, Rashid Abdalla. Yep.
Akamtoa chini.
Mm.
Huyu alikuwa kwa shimo, akamtoa kwa shimo.
Akamtoa kwa shimo.
Sasa wako the same?
Ah, wako the same, yes.
Umeona madharau kweli?
Hapana.
Lakini sasa hii utapata anasema wewe ni masikini unataka mimi tajiri how?
Mm. Mm.
Pata ya kumshika mkono, haujui Mungu amepanga nini mbele yenu.
Kweli.
Sawa sawa. Na wewe kijana pia sitasahau kukuambia, msichana wa mtu akikupenda hata kama amekwambia class 4, mpende.
Mm. Mm. Mm.
You will never know.
True.
Sasa hii unajua nadhifu, sasa hii masomo si kazi.
Mhm. Masomo si kazi siku hizi.
Kama na quote our deputy president alisema nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Aliambia ni graduates
Aha. Hakuna kazi.
hakuna kazi.
Hakuna kazi. Okay, lakini pia hatumaanishi msisome.
Lakini yeah.
Someni, wenye mna chance ya kusoma someni. Wenye mna chance ya kusoma someni.
Mimi wewe
Lakini pia wale ambao hawajafanikisha kusoma, jamani, mjitokeze huku nje na mkaweza kufanya kazi kwa bidii ili mkaweza kujenga mafanikio yenu ya kesho.
sijasema usisome, aki watu ni wajinga hii Kenya.
Hatujasema msisome, someni eh?
Sijasema usisome na sijasema usifunze mtoto wako. Kuna CBC, mpeleke CBC.
Eh, eh, kweli kweli.
Ndio maana utapata umuhimu wa CBC ni nini? Unajua CBC na TP ingekuja wakati wewe nye sisi tulikuwa tunasoma. Sasa ningekuwa engineer.
Eish. Ah, mimi sasa hata ningekuwa president. Mimi ningeenda hata ni replace nafasi ya Obama.
CBC
Obama anatoka, mimi naingia, au sio?
Imagine nang'ang'ana na huko, nang'ang'ana na chapwa ati niandike jina mitochondria, sijui niandike sijui paramentolosis.
Eh, eh, eh,
Sasa nauliza wewe mwalimu ya kwa na chapwa niandike paramentolosis. Hizo vitu zote na kazi inafanya. Sijui inakujia wapi na mitochondria.
eh.
So unaona? So lakini poa, ni poa kufunza watoto wenu.
No. Eh,
Unajua sasa hii wanasema mtoto aende kwa shule kujua kuongea Kiingereza.
mm, no.
Usikuwa unauliza mtoto come on.
Mm.
Anasema come on ndio nini tena?
Eh, eh, eh,
Sina come on. Unaona? Kama huyo anamwambia uko na type C, charger type C.
eh,
Ati Hii yangu si ya C, yangu ni charger, niko na charger.
Eh, eh,
So pia lazima tujue. Isikuwa ati kama yule mtu mwenye aliweka ati Kamukuywa. Unajua Kamukuywa ilikuwa inamaanisha kamtukuywa.
eh. Aya.
Lakini mtu akakuja kwanza ni Mluya akasema nini?
Eh, kamkuywa.
Kamukuywa. Hapa inaitwa Kamukuywa.
Kamkuywa. Kamkuywa.
Hapa Nairobi kuna mahali inaitwa Karioko.
Yes. Eh, eh,
Mzungu alikuja akasema Kari and Co.
eh. Aya, the same same pia pale Kariobangi.
Hey! Mkenya akakuja akasema nini?
Eh,
Hapa inaitwa Karioko. Hapa ni Karioko, huyu mzungu ameweka Kario, pia Kariobangi.
eh,
Huyu alikuwa ni Mkamba.
Kariobangi.
Huyo ni Mkamba ndiye aliweka hivyo.
Eh,
Mzungu alisema gari wa back.
eh, bang. Eh, eh,
Gari wa back. Mkamba akuja hapa inaitwa Kariobangi.
eh, Kariobangi.
Hapa inaitwa Kariobangi hapa. Nikaitwa Kariobangi.
Kariobangi. Kariobangi.
Sawa sawa.
Naam.
Yeah, so tuko na vitu mingi ambazo zinafanya hata ukienda huko Kakamega huko kwetu pia kuna vituko pia zinafanyika huko.
Eh, vituko kweli kweli.
Kuna Ekolomani.
Eh,
Mzungu alikuja akauliza, "Is this a gold mine?
eh, eh, I called my
Is it a gold mine?" Mluya akatoka huko na simu zake. Hii ni Ekolomani. Ni ukweli ni Ekolomani.
Ekolomani.
So ikaitwa Ekolomani.
Ekolomani, yes.
So kumbe ni kujisu kuendeleza tu na Mahaba Show.
Mm, mm,
Kumbuka kwamba wenye umefungulia sasa radio, labda wenye unatutazama saa hizi, kumbuka kwamba ni B Media FM 99.9, tuko Maroroi.
mm, mm,
Unatupata mitapendi ya 99.9. Kumbuka Roysambu constituency tunang'aa.
mm,
Roysambu yenyewe, Kahawa West, Akahawa, Githurai and Zimmerman Ward.
mhm. Yes.
Kumbuka tutakuwa tunapatia kongole na makofi kwa MCA wetu ambao wamefanya kazi wakati mwingine ambao tutakuwa tunamwambia wamefanya kazi gani waheshimiwa wetu. Najua tuliwachagua na lazima pia tujue kongole zao ni gani, ama ni wale wengine walipeleka tu kujua kuweka nini nini kwa kiti, kujaza kiti huko ya MCA.
Mhm,
So tuko hapa kwa ajili ya Mahaba Show. So tunazungumzia mjadala wetu ni njia zipi ambazo tunatumia kutumisha ndoa.
mhm, mhm,
Kitu ambacho tumesema ni heshima. Let us respect each other.
mhm. Yeah.
Usione huyu amesoma, huyu hajasoma, ukasema hiki nacho kinasema nini?
Mm, mm.
Mapenzi hayaangalii masomo, mapenzi hayaangalii maskini, mapenzi hayaangalii tajiri, mapenzi hayaangalii nyumba.
No. Yes. Mhm,
Unaweza anza kulala kwa mfuko na mnapendana.
mhm.
Sawa sawa. Unaweza anza kulala kwa kipandaski na mko sawa.
Very true. Mhm, mhm.
So ukiwa pale huko nje unanitazama, tafadhali tunataka tunatudunjia.
No. Mhm,
So ya kwanza tunasema ni heshima. Kitu ya pili, labda Nadhifu, kitu ya pili inaathiri ndo mapenzi ni nini?
mhm. Yeah. Mhm. Oh, kitu cha pili ambacho kinaathiri mapenzi ni kile kiburi.
Yes.
Unapata kuna watu wengine huku nje, mtu anakuwa na kiburi na anakuwa na yale majigambo kwamba mimi hawezi nifanya chochote, mimi hawezi nifanya chochote, anifanya chochote kwani yeye ana nini? Na unapata labda pengine kuna huku nje kuna wanaume ambao wanakuaga na yani na mio tofauti, eh? Utapata mtu mtapendana, ndio mtapendana, lakini pia apendi mtu ambaye ana kiburi, apendi mtu ambaye anakuja anamsuta vibaya, eh?
Ni ukweli,
So ina maana mostly wacha tu tukuwe na heshima katika ndoa zetu.
So,
Vitu vingi ambavyo vinaathiri ndoa, mimi naweza nikasema kwamba ni heshima. At the end of the day unapata hii upungufu wa heshima ama utovu wa nidhamu unakuja unasambaratisha hiyo ndoa, kwa sababu wajua wewe ukikuwa na heshima kwa ndoa hauwezi ukapata fursa ya kutoka kwenda nje kwenda kumvulia mume mwingine vazi ama mwanaume kwenda kumpa mke mwingine, yani nini mambo ambayo yani kumpatia ule utelekezo wa karibu, yani wajua hiyo ni jambo ambalo linaweza likaathiri ndoa yako pakubwa sana.
Yeah. So, aha.
So
So Nadhifu nasema kwamba hii mambo ambayo inaathiri mapenzi pia unapata utovu wa nidhamu.
mm, utovu wa nidhamu zaidi, yeah.
Utovu wa nidhamu ndio iko kwa nyumba. Na pia nikiongelea hapa kijana wangu anasema pia njia nyingine ambayo inaweza fanya imarike kwa uhusiano ni haswa unapata mwanaume hapei bibi yake na wakati kwa nyumba.
Naam. Mm, mm, naam. Mm, naam.
Unaelewa pale? Ama bibi hapeani bwanake nafasi kwa nyumba.
Aha, aha.
Unajua kuna mwingine kwa nyumba bibi ndiye anakuanga kichwa kwa nyumba.
Mm, kweli, yeah.
Umeenda kwa boma kama ile.
Hiyo nishaipatana na yani na mambo kama hayo kwa boma fulani ya. Yani bibi unapata ndio kichwa cha jamii, yani yeye ndio ako pale, yani kama Yani yeye ndio ana rule, yani yeye ndio ako pale ana rule yani.
Yeye ndio is the ruler.
Yeah.
Nakumbuka Biblia inasema ya kwamba mwanamume ndiye anatakana kuwe kichwa kwa boma, ndio nyumba ikuwe kubwa.
Naam. Yeah. Ehe.
Lakini unapata boma mingi wana mpaka wanawake wamechukua hiyo nafasi kuumiza.
Naam. Naam. Naam.
Unajua hiyo ni chance, wanatumia chance kuadhiri.
Ehe. Yeah.
Unaelewa pale ni kuumiza watu wengi.
Kuumiza watu wengine kweli.
So ni kwamba tunataka tukuuliza pale watu wenye mnatutazama, unatutazama ukiwa wapi? Comment pale nijue unatutazama ukiwa upande upi wa Kenya. Na pia nataka tujue ushauri ni njia zipi ambazo tunataka tutumie ili tueneze ama tuimarishe mapenzi yetu kwa uhusiano.
Yeah.
So ukiwa pale unanitazama, nimeona watu wananitazama wengi sana. Karibu sana kwa show yangu ambayo inaitwa Mahaba Show, na hapa ni B Media FM tukiwa ndani na
Yes. Nadhifu witness.
Nadhifu Witness ndani ya show.
Yes.
So comment tu pale utuambie unatupata ukiwa upande upi, na je umeathirika na mapenzi, na je kama uko kwa uhusiano ni njia zipi ambazo huwa unatumia kutumisha ndoa yako ili umefika wakati mpaka wa sasa.
Naam. Naam.
Kumbuka nashukuru sana watu ambao mnanitazama mkiwa aidha mnatazama mkiwa Spoken Word Runda, asante sana, karibu sana. Na pia watu wote ambao mnanitazama mkiwa Ruiru, mkiwa Thika, mkiwa upande wote wa Nairobi, asante, karibu sana. Na pia mwende kutusupport pale, comment pale unatupata ukiwa wapi. Nataka nijue mashabiki wangu ni wako wapi, so comment pale tujue tuko wapi.
Very true.
Yes, so njia ya pili tumesema ni udofu wa nidhamu.
Yeah. Utovu wa nidhamu katika ndoa.
Ehe.
Naam.
So ingine tumesema ya kwamba ya tatu tumesema ya kwamba tupatiane wakati, tuwe na wakati na mabibi zetu, tutumishe ndoa, tutumishe uhusiano kwa kupeana hiyo inaitwa wakati mwema.
Muda, yeah. Yes. Naam.
Tukae na bibi zetu, tuwapatie wakati wao na watupatie wakati wao, na pia pale utapata ndoa inafanya nini?
Yeah. Very.
Inatumishwa.
Inaimarika.
Na hapo tutajienjoy na mahusiano yetu, na utafika mbali, na kesho itakuwa testimony.
Yeah.
Si kila siku naenda kanisani unasema pastor niombee, niombee, mimi bibi yangu tumekosana juu ya kitu. Ah, wewe. Ati juu ya mtoto, watoto. Wewe ndio sasa watoto unashindwa kunini? Kuunganisha watoto. Wacha hiyo bwana. So kuna mambo mengine ambayo si kupelekea pastor, kuna mambo mengine ni wewe mwenyewe inatakana.
Naam.
Unafanya nini?
Unayashughulikia.
Unashughulikia hiyo bwana.
Yes.
Ah, kuna mambo mengine wewe mwenyewe unafanya nini? Unashughulikia wewe mwenyewe.
Unayashughulikia. Na mwenyewe.
Kumbuka ni Nadhifu ndani ya B Media FM. Na kumbuka tutakuwa tuna host isho kila siku ya Jumamosi.
Yeah, Saturday.
Kwa kimombo tunasema ni nini?
Saturday.
Saturday, yeah?
No.
Wacha tupate Nadhifu tena tupatie kawimbo kingine hapa kanaitwa nini? Niki Obea.
Yeah.
Ah, haka wimbo kananikumbusha mbali mazee.
Yeah.
Kananikumbushanga mbali nikibobea. Ama niaje?
Now.
Twende kazi.
Yes. Oh, oh, oh. Lego. Turn it.
Ate nini?
Hey. Oh, na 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 na. Ay, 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 ay. Oh, ladha nzuri yenye mchuzi kunionjesha na kolea, matamshi yenye ubishi hayatutishi twasongea.
Ate nini?
Yeah. Najua ujana wani maji ya moto, usijichanganye kwa ya dunia, hatua tumezipitaga changamoto. Twende mkandarasi wa penzi ninakuita, moyo wangu nijenge, mwendo kasi chawe sinyorita, taratibu tusonge mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo mdogo, unazungusha mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo, juu, twende au
Ate twende. Hey. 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 Daga. Daga. Hey. Wee. Daga. Ay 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 ay. Wee.
ate nikibobea nitabobea na we, oh, nikibobea nitabobea na we, oh, nikibobea nitabobea na we, oh, nikibobea nitabobea na we, yeah, na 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 na.
Ate nini hiyo?
Nakumbuka tu unasherehekea mapenzi yako ama ni wewe uko separate.
Yes.
Kumbuka mimi nakwambia nikibobea na bobea na wewe mdogo mdogo mpaka chini.
Naam.
Wewe uko pale mdogo mdogo lakini uko kwa nyumba yako peke yako.
Mpaka chini. Eh?
How? Aha!
Mm?
Tunaangamiza uhuni.
Naam.
Wewe wacha kujipikia mwanaume baba, na wewe mama wacha kukaa single mama.
Eh.
Kuna vijana huku nje wanataka wanaume, lakini je, wanataka nini?
Mm.
Mapenzi ya dhati.
Mapenzi ya dhati kweli.
Na mapenzi ya dhati utafikisha wapi? Kumbuka ya kwamba ni saa 12 dakika 26 ambayo tuko ndani ya show Mahaba Show.
Mm. Yeah.
Tunaangamiza tu, tunaangalia ushauri.
Naam.
Ukifika hapa unaleta tatizo, tunaiangalia, tunaisuluhisha.
Eh.
So wapenzi watazamaji wenye mtatazama pale, mnatazama mkiwa upande upi?
Tunaisuluhisha.
Nataka tunijue mnatutazama mkiwa upande upi wa Kenya, na hapo nitafurahia.
Yes. Mm. Yes.
Nataka nipate mashabiki to connect. To connect na mashabiki wetu. Nataka tu connect. Nataka mshare, tushare, tukue wengi. Nataka live nikiingia hivi tukue watu kama 1000 and above. Hapo ndio tutakuwa tunasherehekea na hapo tutajienjoy na hii Mahaba Show. Nataka kila mtu atuambie mambo yake yanaendaje, mambo yake yanaenda murama au mambo yake yanabobea.
Yes.
So uko pale, my dear brother, my dear sister, my dear mom, and my dear dad. You are there. You are suffering because of love. Tuma message pale, nitaipata pale na tutaizungumzia Saturday saa 11 jioni ikifika, nikumbushe uniambie eni.
Yes.
Usisahau na Nadhifu, mambo imechemuka.
Naam.
Itachemuka kivipi?
Yes. Eh.
Haiwezi kachemuka mkiwa na daktari.
Mm.
Hakuna mgonjwa akufae kwa mikono ya daktari.
Yeah.
Once umefikisha mgonjwa kwa daktari, anafanya nini?
Anakutibu na anaondoa maumivu yote tele tele, au sio?
Kujienjoy, kujinice, au sio?
Yes.
So wetu nataka tunijue unanipata ukiwa upande upi wa Kenya.
Yeah.
Wow! Kumbuka nini Mpole ndani ya show na ni Mahaba Show ndani ya B Media FM 99.9. Kumbuka Roysambu tunang'aa, tunaangamiza na tunachokora. Tunaangalia wenye kuna shida ya mapenzi, tunaleta kwa platform, tunazungumzia na tunasuluhisha. Sisi kazi yetu kufanya nini? Kukupatia ushauri.
Kama madaktari wa mahaba, au sio?
Na wakati mwingine tutakuwa tunaanza patanisho. Sio tutakuwa tunaanza patanisho.
Naam. Patanisho hivi karibuni.
Tegea station yetu ya B Media FM 99.9.
Yes. Naam.
Kumbuka ni Eni Mpole ndani ya Media FM.
B Media. Yes.
Na hii ni Mahaba Show. Tutazungumzia mahaba mpaka mwisho. Mahaba ni kile kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea kila siku ya Jumamosi. Mida ya saa ngapi?
Naam. Mida ya kuanzia saa 11 mpaka saa 1.
Yani imagine wakati ambapo watu ndio wametoka job.
Naam.
Imagine watu ndio wametoka tu kazi hivi, wanaingia wapi?
Wametokea kazi tu, wanaingia kwenye stesheni pale live pale katika usikilizaji, eh?
Na sisi tunang'ang'ana. Sisi tunang'ang'ana.
Si kung'ang'ana yani, eh? Naam.
Imagine sisi ni kung'ang'ana.
Ehe.
Unaenda wapi?
Unaenda katika Facebook alafu unafungulia live, unaandika B Media FM na utaweza kutizama live pale Eni Mpole wakiwa na Nadhifu Witness, wakiweza kukupa ushauri ambao ni ushauri wa dhati ambao utasaidia kesho yako na hata siku zako za uzeeni.
Ehe. Imagine. Aha.
Kwa wale wote ambao labda ndoa zao zimesambaratika, basi utaweza kurekebisha mambo yako kutokana na huo ushauri wa Eni Mpole na Nadhifu Witness hapa kwenye BM Media FM, B Media FM, na mambo yako yataweza kwenda sawa kabisa, au sio?
Eh. Yeah. We bwana, kimbilia bwana, ambie jirani yako. Mwambie asichelewe. B Media FM imekuja kwa ajili yake.
Naam.
Aha, kai. Nashindwa nikiambiwa na mtu anasema mimi mahaba inakusumbua aje? Na tuko area. Imagine niko hapa.
Tupo. Wale mademu wote mko single. Ah, mie niko hapa hivi. Nataka tu mmoja, sitaki wengi.
Yaani
Lakini nataka yule ambaye ako serious na atafuata ule utaratibu ambao tunauongelea hapa hivi.
imagine uko pale unaathirika na mapenzi.
Yes. Ehe.
Imagine hujaona na umeona Eni Mpole ako hapa.
Naam.
Unangoja nini? Unangojea nini na kuuliza wewe? Unangojea nini?
Jamani.
Jamani.
Lakini hata mkiweza jileta nyote, bora msizidi 50. Naweza nika Naweza wakilisha kizazi cha babu yangu. Manake babu yangu alikuwa na wake 53. Sasa mimi naondoa wale watatu na baki na 50. Ya sasa wale wote ambao mko single pale na mnatuwatch live, yani mkaweza kujitokeza, mkaweza kuni inbox pale Nadhifu Witness ama inbox Enny Mpole. Alafu ukaweza kusawasisha mambo, utakula vizuri, utakunywa vizuri, au sio?
Aliandaa kumaliza kizazi cha babu yake, lakini sasa kumbuka tuko ndani ya Mahaba Show na tukapanda Nadhifu Witness tukupatia ushauri mwema, ushauri ambao hautakupotosha, ushauri ambao utakuelekeza kila wakati, kila siku, kila masaa na kila sekunde.
Yeah.
Once umesikia Enny Mpole akiongea, aha, jua ni mapenzi ambaye ako pale. Yaani ukiona tu Enny Mpole kwa mahali, angalia tu nguo zenye amevaa, unajua ni za nini? Za mahaba kutoka Mombasani.
Yes.
Tukuletea mahaba ni njia mwafaka ambayo takana utumie wakati uko kwa usia,
Yes. Mahusiano
wakati uko kwa ndoa.
kwa ndoa.
Na unatipata pale na umetulia tu. Hata na wewe uleti shangwe. Si comment pale useme uko wapi?
Jamani.
Kai, we, wacha tupate hata mdogo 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 mdogo. Wa!
Woo! Twende. Oh, what? Ladha nzuri yenye mchuzi kunionjesha na kolea, matamshi yenye ubishi hayatutishi twasongea. Yeah. Najua ujana wani maji ya moto, usijichanganye kwa ya dunia, hatua tumezipitaga changamoto mengi, Mola katunusuria, mkandarasi wa penzi mimi nakuita, moyo wangu nijenge, mwendo kasi ya chawe sinyorita, taratibu tusonge mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo mdogo, navyochuchuma mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo mdogo, kata kiuno mdogo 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 mdogo, twende mdogo mdogo.
Ai. Ata nini? Dogo dogo dogo. Guy.
Nikibobea nitabobea na we,
Ata nini?
nikibobea nitabobea na we, oh, nikibobea nitabobea na we, nikibobea nitabobea na we, yeah.
Wewe uko pale. We. Bana we.
Oh la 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 na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na.
Ah. Wah! Wah! Hey.
East, west, stick dice with the fight. Pretty smile, fine face, let me have that. Call you senorita, I want sita sita. Be my mama sita, let's shoot Telemundo.
Yeah. Kumbuka ya kwamba ni B Media FM 99.9, hapa ndipo Enny Mpole tukiwa live na Nadhifu
Nadhifu Witness pale.
pale pale tukiwa wote pamoja.
Yes.
Je, wewe unatupata ukiwa upande upi?
No.
Kumbuka ni kumalizia tu show yetu, ni kumalizia malizia. Kumbuka tunatoka saa 1 kamili. Sijui umeingia show ukitupata tukiwa wapi. Kumbuka kuna wimbo ingine inaitwa Mujomba. Sijui Mujomba ni gani hiyo? Si Nadhifu?
Inaitwa Mama. Yes.
Ha, wimbo ya mama. Wa!
Naam.
Mama. Wa! Hata nini?
Ona na na na. Naita. Twende. Nadhifu we. Ona na na na.
Kwa jua.
Hiyo ndio Lingala ya kisasa. Leo nimeamua kumwimbia mama, maana Mungu wa pili duniani ni mama.
Aha, mama.
Maana anayofanya hakuna yule anayaweza. Mungu naomba nilindie mama duniani ye. Oh mama, twende akiboko yao, twende kiboko ya mama dapa, mama dapa, mama yo.
Aha. Wa, wewe uko na mama.
Yes.
Kai, hadi mama kiboko ya uko na mama.
Now.
Ayayayaya. Wapi love ya mama? Wapi upendo ya mama? Ah, mimi nikiwa ningekuwa na mama, I wish ningekuwa natembea naye kila mahali. Wewe uko na mama unamdharau ati kozi masikini, wewe ni tajiri. Ha, we mama ni kiboko yao. Sikia wimbo nani kiboko yao.
No.
Na sitasahau kupata kuna kijana wetu anaitwa Eugene anatupata akiwa Kahawa West. Ha? Karibu sana ndani ya show Eugene. Kumbuka hao ndio wanaitwa Grace KK. Comedian anaitwa Grace KK.
Twende. Nakupenda mama. Ninakupenda mama. Ninakupenda mama. Ninakupenda mama.
Ah.
Tua habari tulika. Twende. Cheka.
Wa! Eh.
Oh. Cheka, cheka, cheka. Hey, moyoni unanivutia. Twende. Wimbo wa sifa na kuimbia, ulonifunza mama, ulivyoniambia ya dunia, kwamba mwanangu wesoma yameshatimia na kusifia, vyote vizuri navyona, kauli najivunia, faida kwangu mama, sina jeuri ulioniambia, uloyapita mama Dangote, mama Ngina, kiboko yao, mama Hila, mama baba, mama Anka, mama na kiboko yao.
Wa! Hata nani? Kiboko ya nani? Eh? Kiboko eh?
Hey, oh mama,
Yeah.
ay, ay, ay. Sioni mwingine, umenilinda kwa dhiki na raha, mapenzi yako hayalinganishwi, uwepo wako muhimu kwangu na kupenda. Twende.
We, umwaimbia mamako wimbo wewe ukiwa nyumbani, umwaimbia? Nimeona Eugene K ndio anaitwa Grace KK Rada. Ah, sana mguu. Asante sana Grace KK community. Karibu sana ndani ya show yangu ya Mahaba Show. Na pia Lilian Mbida anasema baby nakuona nikiwa Kahawa West. Karibu sana ndani ya show baby girl. Asante sana. Thanks for watching me live. Remember kama uko pale unani watch live, comment tu kwa spandisi ya wapi nataka kujua unaniona ukiwa wapi. Na pia kama unaniona sushi kwa watu wengine waendelee kutuwatch. Nataka tukue wengi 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 ili tusaidie hii Kenya mpaka watu ama niaje nadhifu.
Yes.
Ah, ukiona ENNY MPOLE unaona nini?
Aha, unaona Mahaba Show.
Ukiona nadhifu unaona nini?
Mahaba Show.
Ah, so tukikutana kwa njia sema mahaba.
Yeah, Mahaba up.
Usiseme eni, sema nini?
Mahaba Doctors.
Mahaba. Aha. Na ukiona Theo, sema tu anatoa mapenzi show wa mahaba.
Yes. Mahaba Show.
Imeingiana ndani ndani.
Yes.
Kumbuka tunakupa ushauri mwema ambao kudhibiti ndoa zetu. Tusimamishe ndoa zetu, tufike mbali. Na pia nashukuru watu ambao wanatuangalia, labda wale wenye wameingia na wakatoka. Kumbuka tu ni B Media FM 99.9 ambayo tunaendelea ni Mahaba Show ambayo inakuja kwako kila Jumamosi midani ya saa 11 mpaka saa 1 usiku.
Yes.
Yaani masaa ya vijana. Masaa ya vijana.
Yeah.
So tumeweka hii, tumetenga hii time ambaye kila mtu akue ndani ndani. So Chris KK, thanks, thanks, thanks so much. Na please mpenzi mtazamaji, kama unaniona pale, mpenzi msikilizaji, kama unanisikiliza, please ukienda pale ingia kwa YouTube angalia Chris KK. Alafu pia anafanya mambo pale iko ya ajabu. So kumbuka tu ya kwamba tunatekea tekea hapa ndani ya B Media FM. Kumbuka tuko Maroroi ndani. Namba ya simu ni 07 25726252. Hiyo namba ni ya WhatsApp. Ukituma pale ujumbe mdogo nitaupata na nitausoma. So sitaacha kusoma ujumbe wako ukiwa pale ndani ya wapi? Ya B Media FM.
Yeah, FM.
We love you all. Mwa, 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 mwa. We love you, we love you, we love you. And hakuna siku ambayo tutalao muende zeke munege.
Yeah.
Yaani muende zeke munege. Tuko hapa kwa ajili ya kunyorosha.
Mm-hmm. Yes.
Wa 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 wa. Umefurahia show? Akitu unanitazama na huja comment tuko wapi? Sasa sijui tuko wapi. Comment uko spandisha wapi? Wa!
Mahaba Show ndani ya B Media FM, tukiwa hapa ndani ya Nairobi. Wa? Nairobi tuko sawa.
Nairobi.
Naki kama umefurahishwa na hii show, sushi kwa watu wengine.
Share, comment, like pale. Nataka nione watu mkipiga like pale, angalau ndio sasa pia na sisi tupate ule ushujaa wa kuwashauri na yani kuwaletea zile dawa za kisasa, eh? Zile dawa za mapenzi za kisasa. Dawa za mapenzi, yani zile dawa za kiasili. Unajua okay, kuna zile dawa ambazo za kiasili lakini hazitibu vizuri. Japo pia kuna zile ambazo ni zile zenye zimetoka hasa Uchina, kama zina okay, hata Madagascar. Zile zinatibu corona, zinatibu magonjwa nyingi tofauti, eh? So ina maana wewe tia comment yako pale, tia like yako pale, tia share yako pale, alafu tutaweza kuja na zile dawa nzuri za kiasili, zile dawa ambazo zitatibu mapenzi yenu na zitaweza kuwasawazisha mambo yenu ya ndoa, ili kila mmoja tupate kesho hii akikuja anatuambia kwamba yeah, Mr. Nadhifu, Mr. ENNY Mpole, niliweza kujaribu ule ushauri ambao ulitupatia na uliweza ukafanya kazi vizuri. Sasa hivi kiukweli zawadi kwenu ni sifa zangu na heshima zangu na tahadhima zangu zikaweza kuwarudia kwa sababu ya yale yote ambayo mliweza kunishauri na mimi pia nikayatimiza, alafu sasa yamekuwa ni maamuzi mazuri katika maisha yangu au matokeo mazuri katika maisha yangu, au sio?
Aha, asante sana Nadhifu. Kumbuka tu ya kwamba ni hapa ndani tunataka ushauri, by the way, tukipeana ushauri, nataka ushauri ukaenda ukatumie, ili usiende ukachezea.
Yeah.
Wanasemaje? Ukiona vinatengenezwa, ngojea vimalizwe. Ah, ngojea vimalizwe.
Ngoja vitamatishwe, au sio?
We!
Naam.
Wanasema mvumilivu hula mbivu, hula mbivu ama hula mbichi.
Mvumilivu ula mbivu.
Na mwenda haraka
Mwenda haraka, yani mwenda haraka, mwenda pole hajikwai, ila mwenda haraka ama haraka haraka haina baraka.
haraka haraka, hari hari has no place.
Yeah, haraka haraka haina baraka.
Wow, wow, wow.
Mwenda pole hajikwai na haraka haraka haina baraka. So ina maana wewe kuwa mvumilivu katika kila jambo ili ukaweza kufanikisha mambo hayo ambayo unayapitia. Vipi? Kile ninachomaanisha ni kwamba ingia hapa hivi kwenye B Media FM na ukaweza kusubscribe, ukaweza kufollow, alafu ukaweza pia kuwatch na ukaweza kufuatilia ushauri. Ni ushauri ambao utakusaidia, ni ushauri ambao utakuwa silaha katika maisha yako. Hata adui akikuja na mbinu ipi, basi wewe unakuwa umeshamfaulu, au sio? So kitu cha msingi tu wewe ukaweza kutufuatilia B Media FM na ukaweza kupata msaada wa karibu, kwa sababu kuna wengi ambao wanapitia hizi changamoto. Hizi changamoto tunajua zinawapata wengi sana, wengi sana, wengi sana. Ila tu unapokaribia hapa hivi mambo yako yanaenda shwari, au sio?
Yes, na yes. Yes, Nadhifu.
Naam.
Umesema watu watufuatilie. Watufuatilie siku gani hiyo?
Watufuatilie every Saturday kuanzia mida ya saa 11 mpaka saa 1 za jioni.
Siku gani hiyo?
Mida ya Saturday ama siku ya Saturday kuanzia mida ya saa 11 mpaka saa 1 ya jioni.
Ya. Kwa Kiswahili ni nini hiyo Saturday?
Okay, kila siku ya
Yaani Ijumaa Mosi tuko ndani
Jumamosi ya B Media FM 0.9
99.9. Ah, tukiwa wapi?
tukiwa hapo Maroroi live.
Maroroi tuko locked.
Yes, love.
Zima mali tuangamiza.
Yes, Roysambu
Roisambu tunawaka. Kahawa West tunasikika.
West.
Grace Keke, Lilian ukiwa Kahawa West, namsalimia nyote, pokeeni salamu zangu na make sure that mna share kwa watu wengine. Kumbuka tu Mahaba Show ndio show inang'oa nanga, yani ndio tu tunaanza.
Yes.
Haujui Jumamosi itakuwaje.
Eish, sasa nakwambia Jumamosi inayokuja kutakuwa na ushauri ule wa kukata na shoka. Sasa ina maana kwa sababu unajua hii Jumamosi inakuja tutakuja na mbabazi hapa hivi. Na huyo mbabazi atakuwa amekuja na mbebi wake, eh? Sasa ule ushauri ambao utakuwa hapa next Saturday ama Jumamosi inayokuja, najua wengi wenu mtakuwa mna surprise sana, mtakuwa mnaona ya hii yenyewe hii si kawaida, yani haya ni mambo ambayo si ya kawaida kabisa. So kuna mambo mageni ambayo yanakuja. Hii ni kionjo tu kutoka Saturday inayokuja. Nyinyi mtakuwa mnafurahia sana kipindi hichi cha Mahaba Show.
Hey,
Na pia msisahau kutufuatilia B Media FM. Wale ambao hawaja follow, naomba tu ukaweza kuenda kufollow, alafu pia ukaweza kupata mambo mazuri, mambo ambayo yatafanikisha ndoa yako hapa B Media FM.
wa si mambo ni bala, si mambo ni bala.
Balaa sana. Naam.
Kwani mtu, imagine mtu amekaa kwa show yote Akasikiliza, akapata ushauri.
Yes. Mm.
Tukasema ya kwamba kuna vitu zina affect ndoa, ameisikia na bado tutairudia.
Mm. Naam. Mhm.
Tutakuwa na mzae hapa ndani ya show, tutakuwa na mtu ambaye amekaa kwa ndoa atuweze kutuelekeza.
Yes. Mhm.
Na pia siku moja msisahau, nitamwitia pastor.
Mm. Mhm. Yes.
Pastor pia atueleze mapenzi inaendaje.
Mm. Naam.
Tutaita pastor ndani ya show nadhifu. Tutaita pastor siku moja akuje pia akatuelekeze, labda sisi tunaenda vibaya, atuelekeze pia njia mwafaka ambazo zinaweza saidia ili tukajiweze kujipata wapi,
Mhm. Naam. Yes. Mhm. Yes. Mm. Kujipata katika mambo ambayo yatakuwa yani kusaidia sana jamii yetu.
because mimi kitu inafanya najaribu kuavoid ni kwamba sitaki wasumbue pastor kila wakati.
Naam. Yes. Naam. Kweli.
Pastor nipatanishe, nimekosana na mama ya watoto, nimekosana na baba ya watoto.
Mm.
Juu ya nini?
Yes.
Si kupika chakula hau.
Mhm. Mm.
Wacha ujinga.
Naam.
Kwa ndoa ni kufanya nini?
Kwa ndoa ni kujitolea.
Kwa ndoa ni kujitolea.
Yes.
Kwa ndoa ni nini?
Kujisacrifice, kuelewana.
Kuelewana. Understand each other and your relationship will go far.
Yes. Mhm. Exactly.
Understand each other, you will go far.
Yes.
Sawa sawa. Wacha tupate wimbo ya wimbo ingine ya bongo ambayo inaitwa Kwa Jua.
Kabisa.
Sijui Kwa Jua inamaanisha nini bwana Nadhifu?
Okay, kwachiwa inamaanisha nimeshapata, nimekwachua, nimekwachua.
Oh.
Nimepata.
So please ukiwa pale comment tu uko side gani, nataka nikupate nijue uko upande gani unanipata ukiwa upande upi.
Mhm. Naam.
Asante sana, nitashukuru ukicomment pale. Na je, umeathirika na mapenzi? Kwanza tupate wimbo ambao unatupeleka tukimalizia malizia ambao unaitwa Kwa Jua.
Yes. Mm.
Kwa Jua. Is it Kwa Jua? Kwa Jua.
Kwachua. Yes. Twende. Ai. Aka. Check.
Twende. Twende. Alalala. Mahaba.
Zawadi kwangu darling, kwa tonge ulonipa la mjuzi, na mengi ya dhamani, mida ulioniepusha kwa mikosi, niloishi kuranda, kutanga kwa maisha ya jangwani, yote yalivyotanda, ukaja ukanituliza moyoni, jukumu langu kukupa hongera, kuto kuzifata hela, ushanipa huru kutoka jela ya mapenzi, nilechachishwa na moyo na kukerwa, kutumiwa na kukerwa.
Kidogo nadhifu. I Mako. Mako. Uwe. Uwe. Ate nini? Ate nini hiyo wimbo? Wa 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 wa.
Nilile saka binti asiye acha mila, kwa kila nitendacho fadhila, ntoa kunipa raha. Kwa maarifa nitajivuna kukupata mwenye tahadhima, kwako kamwali nasifiwa, as you make me smile, I will love you.
Wewe.
Nimekwachua na kuchagua wewe, kwa urithi wangu nibaki na wewe, nibaki na wewe, yelele mama. Nimekwachua na kuchagua wewe, kwa safari yangu niende na wewe, niende na wewe, yelele mama.
Tililili, tililili. Eh, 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 eh. Wewe wewe wewe. Wewe.
Moyo na kukabidhi bila wasinitunzie, usiniache kwa dhiki, kimaradhi niridhie.
Wa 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 wa.
Deka nami, deka nami, utakavyo nibebe, penzi lako nishalizoea, usiniache upweke, moyo wangu sija kwenda mbio.
Wa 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 wa. Eh, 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 eh. Kevin CB. Aha.
Kwa taarifa, nililesaka binti asiye acha mila, kwa kila nitendacho fadhila, ntoa kunipa raha.
Wa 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 wa.
Kwa maarifa nitajivuna kukupata mwenye tahadhima, kwako kamwali nasifiwa, as you make me smile, I will love you. Nimekwachua na kuchagua wewe, kwa urithi wangu nibaki na wewe, nibaki na wewe, yelele mama.
Ah.
Nimekwachua na kuchagua wewe, kwa safari yangu niende na wewe, niende na wewe, yelele mama. Taarifa yangu baby, yelele yelele lele.
He.
As you make me smile, I will love you, eh, eh.
Wa ati kwa chua inatufikisha saa 12 na dakika 50. Kumbuka ni kumalizia malizia show yetu ya Mahaba Show. Wa Kevin CB. Kevin anatupata akiwa Tasia. Please comment pale watu wajue kwa wapi. Asante sana kwa kutufuatilia Kevin CB. Wow. Na watu wengi wako Kitengela. Wow. Sijui wengine mko wapi? Comment pale watu wajue tukunasikika mahali kwingi. Na je, kama uko na shida usiogope ku comment pale.
Yeah.
Wow. Kumbuka nimekukwachua.
Yes.
Hizi nyimbo zikiimba uko wapi?
Mm.
Nikuuliza tu, si ubaya. Unanisikiliza pale. Hizi nyimbo zikiimba sinakupata wapi?
Mm. Zinakupata ukiwa sehemu gani za Kenya?
We!
Ya, ni mradi tu tuambie uko sehemu gani za Kenya ili ujumbe huu ukaweza kufika, kwa sababu unasikia nyimbo zote ambazo naimba ni nyimbo za mahaba.
Kai!
Ya, sasa kwa yule yote ambaye labda pengine uko na mke wako hapo hivyo, ukiweza kusikiliza hizi nyimbo, ni nyimbo ambazo zinaweza kuchangia wewe kumbombeleza mkeo basi na mkaishi sawa kama ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu.
We! Wewe najua kama umekosana na mpenzi wako, kama umekosana na bibi yako, nitafute, mwambie Eni, niimbie wimbo ya mdogo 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 mdogo, ama nimekuachua.
Usiende mbali pia. Naam. Yes. Yes. Ehe. Naam.
Mpenzi wako atakupenda milele mazee, atakupenda na atakuweza, mtaishi milele, mtaishi maisha maisha poa.
Forever. Mm. Naam. Maisha fantastic.
Wow, maisha fantastic.
Yeah. Yes.
Yani maisha mwele, maisha yombo yombo.
Eh, maisha yogo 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 eh? Yeah.
Yani maisha straight.
Yeah.
Uko tu pale umekaa unasema mimi nimekosana na mpenzi wangu sijui sasa tuongeleshani. Na nyimbo inaimba kwa jua.
Mm.
Nimemwimbia mdogo mdogo.
Naam.
Nimemwimbia ingine mama.
Ehe.
Hata haupati wimbo.
Nikibobea pale
Nitamwona
Dige hota.
ndige hota.
Yes.
So nataka nimwimbie ndige hota. Nyi bwana, hizo zenu mtaachana nazo. So kumbuka kwamba imekuwa ni Mahaba Show ndani ya B Media FM 99.9 tukiwa ndani.
Eh, yeah.
Mimi wenu ni Enny Mpole show tukiwa na Nativa.
Nadhifu witness.
Aha.
Yes.
Kumbuka ya kwamba tumekuwa tunangurumisha mitambo ya B Media FM na kipindi chenu kitakuwa kila siku ya Saturday ama Jumamosi mitaani ya saa ngapi?
Yeah. Mm. Mm. Naam. Mida ya kuanzia saa 11 mpaka saa 1 za jioni.
Na hiyo headline nini?
Headline tutakuwa Mahaba Show.
Ni mawati.
Mahaba Show ndo kila kitu yani.
So ukinipata kwa njia niite nani?
Naam. Yani Mpole Mahaba Show master ama the doctor of Mahaba eh? House here.
Dr. Love. Woo!
Dr. Love.
Dr. Love.
Mm.
When you see me, you are seeing a doctor.
Mm-hmm.
Na once umepata doctor, bila shaka tatizo lako litasuluhisha.
Yes.
Usifiche tatizo, wanasema ukificha mficha uji hasai.
Mm-hmm.
So usifiche uji ukaja ukakosa kuzaa.
Mm. Mm.
Wa fungua uji ukazaa. Kumbuka wanasema hakuna lisilo na mwanzo likakosa mwisho, na hakuna barabara ndefu isiyokuwa na inja yake, na hakuna mto usiokosa kona.
Kweli kweli. Mm. Naam. Kweli kabisa. Mm. Yes.
Labda kwamba nimekukwaza mahali, tuomba msamaha.
Mm. Yes.
Labda tumeenda mahali paya vibaya mahali, tunaomba msamaha kwa tukiwa hapa na Native Witness.
Yes. Mm. Witness.
Tukiwa na shida pale ama tumeenda vibaya, comment pale, tuomba msamaha labda.
Yes. Yes.
Na pia kwa wale wenye mwamko mnatufuatilia, labda ndio mmeingia labda wakati tunamalizia, kumbuka imekuwa ni B Media FM 99.9 FM na hii imekuwa ni Mahaba Show ukiwa hapa ndani ya Roysambu Constituency, na Jumamosi tutakuwa ni mahapa ndani ndani ndani, na show itakuwa late.
Mm. Yes. Mm.
Kumbuka ni show imekuwa kangari, show imekuwa inatufikisha pale. Wanasema jamlecho wahenga wanasema kiwacho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hakuna kitu kisicho na uzuri kikakosa ubaya wake.
Mm. Hakikosi mwisho. Yes.
Labda tumekuwa wazuri wenu na pia tukakuwa wabaya mahali kwingine.
Yes.
Twaomba msamaha kwa wale kwa pale pe tumeenda vibaya, na pia twaomba msamaha kwa wale ambao tumemuudhi, na pia tunaomba radhi tutoke kwa studio.
Yes. Mm. Mm.
Mtatuelekeza, mtatuhimiza kweli, mtatupatia nini tuende kweli au bado mwataka tuendelee na show?
Tuendelee na show.
Show yenu imekuwa vipi? Mtatukomentia tu pale tukienda. Kumbuka kuna wimbo hapa ya hii ni ya Kikuyu, I hope, eh?
Yeah.
Ndike Hota.
Ndikehota.
Ndike Hota.
Yeah, that's a Kikuyu song. Yes.
Ndike Hota. Ndike Hota inamaanisha nini?
Yes. Yani waliniambia sitofaulu, yani Ndikehota ni kwamba I will never make it, yeah? Yani yes.
You never make it. So wimbo ambayo inatumalizia show yetu ni Ndike Hota, ambayo inaitwa Ndike Hota.
Yes.
Ndio itakuwa inatumalizia show yetu.
Yeah.
Show yetu imekuwa baba, show yetu imekuwa poa sana. Tusikie wimbo.
Yeah. It's nadhifu once again. Oh, oh. Nehende indokera toro, nehende indokera toro.
Ate nini?
Nokai, nokai, nderaigwa wega ngoro ine yakwa. Nokai, nokai. Ukaning'arisha zaidi ya nyota, licha kuninusuru vyoja.
Kwa wale wanaitwa Kikuyu.
Na isi mambo yashanyoka, masikini sikilema, wala walonitema, mabaya walijisema wenyewe. Licha kuniacha dema, nishajikaza tena, tabaki wakinong'ona wenyewe. O basi nena, nachosema nitatenda. Ai, atwende. Nderiro ndigeota ndinogete kugiginyana. Nderiro ndigeota reudaishi ndaotana.
Ate nini?
Nderiro ndigeota ndinogete kugiginyana. Nderiro ndigeota reudaishi ndaotana. Machozi ukaniondoa nilipokosea, ukanielekeza poa, ukanielekeza poa. From the zero to the hero, nilikosa senti, umenipa zaidi ya wale. You make me one in a billion, kupetipeti, malezi mapenzi ushanipea. Umenipanda kwenye mto wenye maji mengi, kamwe misitonyauka. Umenifanya mteule, yaliyosemwa mengi ni ushuhuda kwa kina. Ho basi nena, unachosema nitatenda. Hey, ho basi nena, unakontuma nitakwenda.
Ate nini?
Nderiro ndigeota ndinogete kugiginyana. Nderiro ndigeota reudaishi ndaotana. Nderiro ndigeota ndinogete kugiginyana. Nderiro ndigeota reudaishi ndaotana. Hey, twende. Yeah, free, free dance, free dance.
Hey!
Eish.
Hii naye ni noma ni noma sana, ni noma sana. Kumbuka kwamba ilikuwa tulikumalizia show yetu ambayo imetufikisha midani saa 12 dakika 58.
Yeah, man.
Tunataka tuchukue mikwacho yetu na tutoke kwa studio yetu ya B Media FM 99.9. Kumbuka kwamba nataka tujue wewe ukiwa pale umetupata aje, show imekuwa aje, na je Sato utatufuatilia? So we watu wenye umekuwa nami, please make sure that you share to others wapate kufuatilia. Tunataka to grow, nataka tuingia live tukue more than 1,000, na hapo ndio tutakuwa tuko sawa. So mtu akileta shida yake tunakoroga, tunapika na tunampatia nakula, au sio?
Yes. Yeah.
Tunaangamiza nini?
Tunaangamiza uhuni na ufisadi.
Uhuni. Tunaangamiza nini?
Tunaangamiza ufisadi wa uhuni, au sio?
Uhuni.
Na pia ningependa kuwapa ujumbe mfupi kwa wale wote ambao wametufuatilia, mkaweza kubarikiwa sana na pia mkazidi kuwa jinsi mlivyofanya, eh? Ya sisi tu hapa hivi tumeanza show na pia tulianza show na pia tumemaliza, lakini na uhakika next Saturday ama Jumamosi ijayo mambo yatakuwa moto moto, kwa sababu kama tulivyoahidi kwamba tutakuja na mbabazi mmoja akiwa na binti ye. Sasa ina maana show itakuwa kubwa sana, yani haitakuwa na competition hapa nchini, eh, au sio? So usikose ku tune in na pia ukaweza kutusikiza hapa B Media FM inapatikana katika Maroroi 99.9, na pia ukaweza kutufuatilia, utaweza kupata ushauri wa muhimu sana katika maisha yako, utakusaidia leo, kesho na hata siku zako za uzeeni, au sio?
Shukran sana, kongole sana kwa mashabiki wote, mkaweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, au sio?
Inaitwaje nadhifu? Mahaba wati?
Mahaba Show
Mahaba Show inakuanga siku kani?
inakuwa kila Jumamosi
Misa masaa ni saa ngapi watu wajue?
kuanzia mida ya saa 11 mpaka saa 1, na ndio hiyo ishatimia sasa, eh?
Ndio hiyo imeshatimia.
Naam.
Hatuna budi kumwambia kwamba wanasema hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Ndio tunafika tamati ya show ya siku ya leo. Nashukuru sana kwa wapenzi watazamaji ambao wametufuatilia, wapenzi watazamaji wamekaa wakatufikisha hapa. Asante sana. Saturday tupatane masaa kama hayo, matime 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 Mahaba.
Yeah.